Sarafina, unajua unaweza kuwa umefanya kitu fulani kwa mtu fulani ukiamini kwamba yeye anakusaidia, ila kumbe wewe ndio umemsaidia.
Yeah, inawezekana.
Anasema kuwa makini. Inawezekana kuna sehemu unahisi wewe unahisi unamsaidia mtu, kumbe wewe ndio unasaidiwa.
Unasaidia mtu kumbe anakusaidia. Sahihi.
Sijui umeelewa. Ndicho ambacho kimetokea sasa.
Sahihi, sahihi.
Bien, msanii wa muziki kutoka nchini Kenya, amefunguka kwamba kolabo yake na Marioo imebadilisha maisha yake. Na kuna vitu ambavyo yeye ameviona kwa Marioo, yani kimsingi amekuwa surprised na anaona kabisa kwamba unajua ulikuwa na mindset fulani alafu unakutana ndogo tu moja ambao unahisi
Yuko focused mbaya.
ulihisi kwamba wewe unaweza kumbadilishia kitu alafu unajikuta wewe ndo unapata kitu fulani hivi. Sasa Bien amefanya interview na waandishi wa habari huko Kenya na amezungumza hilo kuhusiana na jinsi ambavyo kolabo yake na Marioo imeweza kubadilisha maisha yake. Yeye ndo anafahamu in deep how, lakini amejaribu kuelezea tu namna ya juu jinsi ambavyo kolabo yao ya Nairobi kutoka, ambayo inatoka kwenye albamu yao, albamu ya Marioo na kwenda kwa jina la The God's Son.
Karibu sana, hii ni E-Talk ya Rick Media, tuko na Silent Ocean.
Yes, Simba wa Bahari.
Oh my God. Ukiagiza nao haujapoteza.
Haujapoteza. Na ukiagiza unapata na zawadi tena.
Yes.
Juzi wametoa guta, kwa hiyo yeah, wametoa guta juzi.
Hivyo. Wow, that's nice.
Kuna gari pale Harrier new model iko pale. Gari ile milioni 70 ngapi. Kwa hiyo ipo kwenye draw, kwenye draw wale ambao wataweza kuwin unapoendelea kuagiza basi utapata gari yako.
Lakini wewe unapata bure kabisa.
Gari bado haijatoka.
Imagine unaagiza afu unapata na gari, upewe nini Macmoga.
Yes, juzi kati mfanyabiashara amepata pale guta zile unao supply vitu pale Kariakoo.
Zinasaidia sana.
Yeah, zinasaidia sana. Kwa hiyo endelea kuagiza kupitia Silent Ocean kupitia nchi mbalimbali kama Uturuki, Dubai, India, Marekani. Yes, ili uweze kuagiza mzigo wako ufike kwa usalama zaidi.
Oh yeah.
Sarafina, nataka kwanza watu wamsikilize Bien alichokizungumza wakati anazungumza na waandishi wa habari kuhusiana na kolabo yake na Marioo kupitia ngoma yao na kwenda kwa jina Nairobi, moja kati ya ngoma kali sana ambazo zinapatikana kwenye album ya Marioo. Yeah, msikilize kwanza hapa Bien.
Nairobi is trending. Do you have a favorite collabo?
Oh, Nairobi. I love that song. I love it so much.
Ladies wanasumbua na hiyo ngoma man.
Hiyo ngoma naipenda. Yaani kusema tu kweli, kutoka siku ya kwanza nilirekodi, yani mimi na Marioo. Tulirekodi hiyo song tu, tukakaa tukaisikiza karibu 50 times hapo studio tu. Tukajua tumerekodi tu banger yani, na asante sana Marioo mazee. Na kwa kina Marioo pia imechange life yangu because you say Marioo ako all about his paper. Marioo ako focused. Marioo ako na turnover high ya content, music, nini nini. Yani kukaa tu na Marioo imeniteach a lot about being a solo artist. Wakepikia Marioo ni unmatched.
Is Marioo your favorite Tanzanian artist you've collabo?
Easily. Darasa pia ni boy wangu mbaya. Marioo, Darasa, hawa wawili ni maniga wangu mbaya sana.
Yes, huyo ni Bien amezungumzia hili kwamba kolabo yake na Marioo imembadilishia maisha yake. Amejifunza vitu kuhusiana na Marioo. Trust me, Sarafina, moja kati ya wasanii ambao hawana makelele mengi, lakini unaona kila siku growth yake ipo juu, growth yake iko juu sana, ni Marioo. Ni mtu ambaye anafanya vitu ambavyo si vitu rahisi. Katika mwezi Januari msanii kwenda kufanya show Masaki na kufanya sold out ile sio masiara, na kiingilio pale sio 5,000, sio 10,000, ilikuwa kiingilio cha bei ya chini shilingi 20,000.
Yeah.
Bila support kubwa ya wasanii. Mimi naweza kusema kwenye ile event ya kukuwa na support kubwa ya wasanii wengine maybe kwenye kupromote na nini, yeye mwenyewe alipambania, lakini unaona jinsi gani ambavyo mashabiki walikuwa wengi. Ni mtu ambaye we have to be proud kwa kile ambacho anakifanya.
Sahihi, sahihi.
Anajaribu kutengeneza standard za muziki wetu kuwa mkubwa zaidi kadri siku inavyozidi kwenda. Wapo ambao wamefanya vikubwa, lakini kwa Marioo naye anajaribu kufanya nafasi yake kuhakikisha kwamba ana maintain status ya muziki wa Bongo Fleva.
Our brother Baraza Bien, kama tunavyomfahamu, yeye pia ni humble sana. Ni mshikaji ambaye kwanza kabisa mi nasemaga yule ni chorus killer. Hivi kuna ngoma ameshirikishwa kwanza ukaona amefanya vibaya au amefanya kawaida?
Namna.
Bien ni mnoma kabisa. Angalia ngoma aliyofanya na Ayra Starr, angalia ngoma aliyofanya na Adekunle Gold, angalia ngoma aliyofanya na Darasa kama mwenyewe anavyomteam kama ni bad wake, yani ni the brotherhood pale. Angalia ngoma aliyofanya na Marioo, one of my favorite asubuhi, mchana, jioni, Nairobi the best yani.
Okay.
Ile acoustic ndo noma kabisa. So Bien pia nafikiri namna anavyoweza ku interact na wasanii tofauti tofauti na kujiweka mbali na beefs tofauti tofauti.
Yeah.
Unaona issue iliyotokea Kenya, hakuzungumza chochote. Yaani yeye alitia utani wake tu na Khaligraph Jones. Unajua wale ni watani typical kabisa.
Yeah, sure.
So alimtania tu Khaligraph Jones, lakini alikuwa mbali kabisa kwa sababu Na hii hata issue inavyotokea yeye alikuwa Bongo. Rahisi hivyo.
Yeah. By that time sijui kama alikuwa amerudi Kenya, maana alikuwa Bongo few days before. Yeah.
So ni moja kati ya wasanii ambao wanajaribu na Bien anakuja sana Bongo. Yaani kuna time amjui kama yupo ila anakuwepo. Mi kuna siku nimewahi muona ila sijaona sehemu yoyote kama Bien kaja sijui nini, ila nimewahi kukutana naye. I was like, ah, kumbe dude yuko Bongo tu.
No, okay.
So ni hii wasanii wengi wa Kenya pia wana prefer Maeneo tu.
Ulikutana naye wapi? Ulikutana naye wapi?
Ni nini?
Ah.
Ni nini?
Hamna shida.
Ah, mi nilikuwa napita zangu tu na mishemishe zangu. So kwamba
Akamkuta babani anunua machungwa, akamkuta babani anunua machungwa.
So barabarani. Kwani unavyoniona mimi ni mtu wa kukutana na watu barabarani? Kuna sehemu unapita unakutana na mtu na wewe unakuwa kama hujamuona, hivyo maisha yanaendelea. So Bien nafikiri na yeye ana count Tanzania kama his second home. Namna ambavyo wasanii wamekuwa wakiwa karibu naye, namna ambavyo ana interact nao. So yeah, na anamtaja Marioo na Darasa kama wasanii wake pendwa kwa hapa Tanzania.
Yeah.
Na ukiangalia kolabo zao ni noma kabisa. Hivi ile ni Nobody ya Darasa.
Yeah.
Noma.
Nobody can that you do.
Usimbe utaharibu ngoma
Hey, I said I'm a good singer, yeah.
Ila ni noma sana. So nafikiri we all deserve that. Ukifanya kitu kizuri, kila mtu anapenda kusifiwa pale anapofanya kitu kizuri. So kwa Bien kusema hivi kwa Marioo, kwanza ni baraka kwenye career ya Marioo. Unajua Bien ameanza kitambo, alafu pia amekuwa na duo na Sauti Sol kwa muda mrefu sana. Akisimama peke yake pia kumpa nafasi tu Marioo kufanya naye ngoma ni heshima kubwa kwa Marioo, lakini pia kumzungumzia kama hivi. Tunajua watu wengi ambao wamewahi kufanya collab na watu lakini hawakuzi worth kama hivi. Nakumbuka Meek Mill amewahi fanya collab na Davido, one of the best collab ambayo Meek Mill kwanza hakuwa na shobo nayo. Ni ngoma kali, mi fans kama sijakosea.
I remember when
Lakini yes, lakini mwamba alikuwa hajamjua Davido, akamchukulia cheap and all that, lakini baada ya kuja kukutana na mshikaji, kwanza hiyo location alitoa pesa nyingi sana kumpa Meek Mill, lakini hakuipromote baada ya ngoma kutoka, hakuipromote na nini, lakini baadaye mambo yote yanapita, ila utaona
Sasa hivi Meek Mill hasikiki chochote. David yuko pale juu.
you see. So mambo yote kupita,
Alafu Chris Brown anakula shavu sasa.
Chris ana worth sana muziki wa Afrika.
Yeah.
Nafikiri ndio maana hata wenyewe wanampa salute sana. Sasa ukimwangalia Bien namna alivyompokea Marioo, hata Bien ameipost hiyo ngoma kwenye promotion mpaka amefanya acoustic.
Amepromote sana. Ni hit, yani ni hit ambayo amefungia mwaka.
Yeah.
Unajua msanii kupata hit sio kitu rahisi eh? Yes, ni hit ambayo amefungia mwaka na amefungulia mwaka. Unajua nilichogundua kuhusiana na album ya Marioo ni kwamba ukiwa wakati natoka it was like album ya kawaida ametoa.
Ah, ni ametoa album.
Trust me, sasa hivi ukipita watu wengi wanasikiliza album ya Marioo. Ni moja kati ya album ambazo zinasikilizwa sana na unaweza ukasikiliza katika mazingira yoyote, uko na kazi zako na nini,
Mimi pia. Afu ni ngoma, kuna ngoma fulani zimeenda, kuna ngoma fulani hazijaenda ila ni kali sana.
na zinasikilizwa sana.
Umeisikiliza ya Ele?
Sasa ile si ndo kabisa
Wo. Umeisikiliza ya Ken Soul?
Njozi. Okay.
Njozi ni noma ya Ken Soul, ya Happiness, kuna ya Pato Ranking. Yo, Marioo aliweza kuselect ngoma za kuweka kwenye album.
Ni album ambayo ukisikiliza sound yake imekaa kwamba hauichoki leo wala kesho. Unajua kuna album unaweza ukasikiliza Sarafina, ni muziki ambao unapita. Lakini album ya Marioo mle ndani kachanganya aina ya muziki ambayo kaimba mle ndani, ni sound ambayo hujaisikiliza kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukiusikiliza muziki wa aina hiyo huwezi kukuchoka kirahisi.
Amechukua nchi tofauti tofauti.
Lakini mfano kama mfano Mama Piano, mimi nitegemea itakuwa na mapiano nyingi. Mapiano iko moja au hamna kabisa mle ndani? Ni moja labda.
Na mapiano ni ipi?
Hivi aina ipo kwenye albamu yake. Nini ya mapiano mpaka ni?
Soba au?
No. Nini ngoma inaitwaje? Ambayo ilifanya vizuri sana. Hiyo kama okay, nimesahau.
Unanichekesha.
Mnicheke sio piano eh.
Nini?
Hii ngoma inaitwa nini? Nimesahau kidogo. Imetoka mwaka jana ngoma. Inaitwa nini? Nimesahau kidogo jina lake. I think maybe ndo sidhani, lakini pia kama ni mapiano. Ni ngoma fulani ambayo watu waliona kwamba Marioo akipromote kimataifa atafanya vizuri sana. Inaitwa nini?
Ni ipi?
Nimesahau, mtanikumbusha kwenye comment box hapo bana. Siwezi kukumbuka kila kitu mtu. Bwana, mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry, binti wa Jerry behind the camera, Mama KB, tukiwa na nguvu za kutosha na Silent Ocean, Simba wa Bahari, ambao wanahakikisha wanasafisha mizigo yako kutokea nchi mbalimbali duniani. Bye bye.